Kwenye kazi ya media ukishindwa kudeal na watu, umefeli kila kitu. Karibu Mwaipopo.
I say mimi nimependa sana lakini
Unaweza ukawa na mawazo mazuri sana lakini ujue namna ya kuwasilisha. Ukawa unajua namna ya kuwasilisha, usijue muda wa kuwasilisha. Ukawa unajua muda wa kuwasilisha, usijue nani wa kumwasilishia. Waga na sentence yangu huwa napenda kuitumia. Kama wazo lako lolote la kibunifu likifanyika baada ya muda fulani haligeuki kitu kinachoishi, hilo wazo halikutakiwa kufanyiwa kazi.
Kwa hiyo kwa maelezo haya, kazi ya media inaweza kufanywa na mtu yoyote.
Wow. Okay, so jamani, hii ni episode ya kwanza inaitwa MDC Class, na hii ni sehemu ambayo tuna share uzoefu wa kile ambacho tumekuwa tuna experience kwa miaka mingi. Kwa ufupi sana, nimekuwa niko kwenye industry kwa zaidi ya miaka 13 sasa hivi, tangu mwaka 2011. Ni miaka mingapi ndugu wanafunzi? Ni miaka mingi eh? So tangu 2011 kuna mambo mengi nimejifunza. Nimepita chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, nilikuwa kwenye idara ambayo ni ya kufundisha watu ambao wanajifunza masters, wanajifunza mwingine ni certificate, wengine ni degree, lakini wanataka kujifunza kwa vitendo hii kazi ya journalism. Kwa hiyo hii ilinipa ni kama nini uraibu wa kutaka kushare huu uzoefu, na ndio maana tunaanzisha kitu kama hiki kinaitwa MDC. Ni sehemu ya madinidotcom, lakini hii ni specific kwa mtu ambaye unahitaji kujifunza content creation, kuwa content creator, lakini pia kuielewa media industry kiujumla, lakini pia wewe tu ambaye upo nje ya media unataka kuingia kwenye media, au upo nje ya media hutaki kuingia kwenye media lakini unataka kuielewa media, au kuna watu wameshaingia kwenye media na waielewi media. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukahisi unavielewa lakini hauvielewi, ndio maana tunajaribu kugawana huu uzoefu. Ninafurahi kwamba darasa letu la kwanza limekuwa na mwanafunzi ambaye ni mgeni kabisa Brother Mwaipopo. So hebu niambie kwanza, tumekutana, yeye anataka sana kuwa kwenye media. Ni mfano wa watu ambao nimefurahi, nimefurahi, namshukuru Mungu kwamba hii episode ya kwanza imekuwa hivi kwa sababu wewe ni aina ya watu ambao nilikuwa natamani kweli niweze kuwafikia kwenye hichi tunachokifanya. Mtu ambaye upo nje ya media kabisa, lakini unatamani kuwa kwenye media. Tuambie kidogo kwanza, ndugu mwanafunzi, jina lako kamili na kivipi mpaka tumekutana huko hapa, kwa nini unapenda hichi unachokipenda?
Naitwa Daniel Moshi Mwaipopo, ni mwanachuo wa masters, lakini pia ni mtu ambaye napenda sana kuhusu mambo ya media, lakini kuwa sehemu ya media kwa sababu naamini kama sio kiongozi wa wananchi, kama sio kiongozi ambao hauwezi, kama sio kiongozi wa wananchi, basi unaweza kuwa kiongozi kwa kuwa sehemu ya media, kwa sababu ukiwa sehemu ya media maanake unawakilisha wananchi wako. Kwa hiyo kuwa sehemu ya media ni kwamba unakuwa uko tayari kutoa ile sauti ambayo wananchi wako wanatamani kuweza kuisikia. Kwa hiyo natamani niwe sehemu ya namna hiyo, kuwa sehemu ya kutoa ile sauti ambayo wananchi wanatamani waweze kuisikia.
Okay, so tuna mwingine hapa ambaye ni Charles. Charles nadhani ya Charles tunamfahamu, tumeshakuwa naye hapa. Na Charles, kwa nini uko class sasa hivi?
Mimi ni Charles Mwita na napenda mambo ya media.
Oh yeah.
Nakumbuka safari ya kwanza tumekutana kabisa, nilikwambia kitu ambacho nilikuwa natamani kipindi hicho, nilikuwa natamani kuwa mtangazaji, lakini baadaye ndoto zikayeyukia katikati.
Ndoto ya kila mmoja.
Unajua nilishatafutaga mpaka chuo. Kwa chuo moja nitafutaga Arusha huko, nilipigaga simu.
Okay.
Akaniambia njoo hivi na hivi. Hasa kipindi hicho mambo yalikuwa mengi, ndoto zikapotelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo naishi navyo, huwa natamani sana kujifunza, japo mimi sitamani sana kuwa kwenye media, ila natamani nijifunze, nijue mambo ya media.
Okay. Yeah.
Yeah, nijue
Na una ujuzi mkubwa pia kwenye social media.
kwenye social media, ndio sehemu ambayo huwa nashinda sana, ndo tupo huko.
Ndio nguvu yako ilipo. Okay. Mwaipopo, wewe uko kwenye degree, turudi kidogo Mwaipopo, tutakuja kwenye masomo yetu. Kwa nini upo au nilikuuliza hili swali DM wakati tunakutana.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hii ni na kuchukulia kama mfano wa maelfu ya wengine ambao wapo. Unasomea kitu kingine kabisa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini unatamani kuwa kwenye media. Kwa nini usomei media?
Naweza nikasema kuwa Ukimzungumzia mwalimu unazungumzia mtu ambaye anagusa kila kona. Ndio maana mtu ambaye anasomea ualimu kuna mambo mengi sana ndani yake anasomea. Ndio maana unaweza kumkuta mwalimu akiwa mwanasiasa, unaweza kumkuta mwalimu akiwa kwenye kona fulani. Kwa hiyo mwalimu ni career ambayo inagusa kila engo. Hawezi kusema tu labda mwalimu ni mwalimu tu darasani, hapana. Ndio maana ukienda kwenye media kubwa utakuta pia kuna walimu ambao wanahitajika kuweza kuwakilisha. Kwa hiyo kuwakilisha jambo moja ya kitu ambacho tunasoma kwenye walimu ni kwamba unawezaje kuwakilisha mambo yako kwa watu waweze kusikia. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye media ni sehemu kubwa sana ya kuweza kuwakilisha mambo ambayo wananchi wanatamani kuweza kuyasikia.
Definitely.
Ndio.
Oh yeah. So darasa letu litakuwa unahitaji interactive hivi, itakuwa ni ya kuwasiliana, kushare ujuzi. Okay. So leo tunajifunza, nataka kushare na nyinyi kuhusiana na hizi topic mbili. Mimi ni producer wa radio, nimekuwa kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio kwa muda mrefu na nimetengeneza watu kutoka kwenye level ya mlimani kule mpaka mainstream pia pale kuna vijana ambao wamepita pale. Kwa hiyo mimi mwenyewe najijua nilivyokuwa, najijua baada ya kufikia ambapo nilikuwa natamani kuwa kwa maana ya level ya ujuzi. Na nawaona pia watu wanapoanza mpaka walipofika kama background nilivyoisema. So kupitia hiyo experience ndio nataka kuwapa producer mkali, ama unaweza kuweka mixer, mtangazaji mkali ni mtu wa aina gani? Kwanza kabisa kuna kitu anasema ubao nitauchafua tu, mimi sio mwalimu wa ubaoni sana. Kuna kitu anaita vita, yani war, alafu kuna kitu anaita battle, hili ni pambano, sinajua eh? Sasa kuna kwenye kuwa producer wa media ni au kuwa mtangazaji mkali, ile tunaita ni hii ni vita. Vita ni ule mjumuiko wa jumla wa hizi battle ndogo ndogo, kitu ambacho watu wengi hawakionagi, na akiwemo mwanafunzi wangu kama wewe ambaye unataka kuja kwenye media, ni watu wengi waga hawaoni hizi battle hizi. Inawezekana kila vita ikawa na battle 10, mapambano 10. Unawezekana ukashinda mapambano 8 kwenye hii vita, ukashindwa mawili, alafu ukawa umeshindwa vita pia. Yaani idadi ya battle haikufanyi wewe ukaishinda vita. Kuwa mtangazaji mzuri, kuwa mtu wa media mkali, kufikia ndoto ya kuwa kile unachokitaka kwenye media industry popote, ni vita ambayo inajumuisha battle nyingi sana za humu ndani. Sasa hizi ndo ukiweza kushinda vita ndio umekuwa sasa producer mkali au umekuwa mtangazaji mkali. Kwa hiyo ambacho nilikuwa najaribu kusema ni kwamba hizi logistics pamoja na nazungumzia zile indoor zinaitwa ni indoor style za media house, eh. Alafu kuna issue ya kudeal na watu, yani watu, naomba niziandike tu kwa kifupi, watu ni vitu ambavyo utaambiwa darasani. Unaweza ukaambiwa zile 5W plus H, utaambiwa zile technique, utashangaa sijakwambia kuhusiana na kujua kuedit sana. Ili uweze kuwa producer mkali ni lazima kwanza uweze kujua jinsi ya kudeal na watu. Kwa mtangazaji mkali itabidi ujue jinsi ya kudeal na watu, kwa sababu kwenye hizi kampuni utakutana na watu. Mimi nimepita hicho chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimepita East Africa, kuna vijana wengi ambao kwenye media tofauti tofauti, nafanya na media tofauti tofauti kazi, nakutana na wenzangu, najifunza, kwa sababu hii kazi huwezi kumaliza kujifunza. Na kitu ambacho utajifunza constantly ni kwamba kwenye kazi ya media ukishindwa kudeal na watu umefeli kila kitu. Yaani kama unaweza ukawa na mawazo mazuri sana lakini ujue namna ya kuwasilisha. Ukawa unajua namna ya kuwasilisha, usijue muda wa kuwasilisha. Ukawa unajua muda wa kuwasilisha, usijue nani wa kumwasilishia. Na hiyo ndio dilema ambayo watu vijana wengi ambao wana talent kubwa sana wanazipata kwenye media. Kuna ndoto nyingi mimi nazifahamu zimekufa. Kuna ndoto nyingi nazifahamu zina struggle kwenye industry yetu, maproducer na watangazaji, na sababu mojawapo ni hiyo, either hajui amwambie nani wazo lake, au hajui aliseme muda gani, au hajui aliseme wapi. Kwa hiyo huo ufundi ni ufundi ambao unabidi kwanza wewe ujitengenezee mwenyewe kama unataka kuwa producer mkali. Ufahamu namna ya kushinda hizi battle humu ndani ambazo watu hawataziona. Watu wakimwona Grayson, hapo hata kama ndo unaniona mara ya kwanza, Ukimwona Grayson unaamini tu kwamba ni mtu anaproduce vipindi vinaenda hewani, lakini camera person hapa kama Credo anafahamu ni simu nyingi zinapigwa hapa katikati, watu wanachelewa sometimes, kuna maudhi mengi, kuna vitu vingi hapo katikati, kuna tabia mpya unakutana nazo. Kwa hiyo ukitazama hii kazi, kama unataka kuingia kwenye kazi ya media, usitazame kama ni kazi, ni kazi kama kazi nyingine, una deal na stress za watu vile vile, una deal na tabia za watu vile vile. Sasa ni uwezo wako wewe binafsi wa kuweza kuhimili mapungufu ya watu, lakini pia na kuwa na mchango kwenye chochote unachokifanya. Kwa hiyo ni kama mahusiano yoyote yale, uwezo wako wa kuhimili mapungufu ya wenzako na mchango wako kwa wenzako ndio utakufanya wewe uweze kusurvive, kwa sababu vyovyote utakavyotaka kuishinda hii vita ni lazima hizi battle uzifunge, kwa sababu ukipigwa kwenye baadhi ya battle nimekuambia, unaweza ukawa wewe ni mkali, umeshinda battle zote zile, kwamba labda battle za skills za muda, kukimbizana na muda, kwa sababu tutakuja kuiongea shuleni, ndio mnazipata hizo, kwamba inabidi uwe faster sana muda. Unajua huku tunachouza sisi ni airtime, media tunachouza ni airtime, hatuna biashara nyingine. Kwa hiyo kama wewe tu ni mchelewaji, yani mpaka hapo umeshafeli media. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao maisha yetu na uchelewaji, unajua ni maisha, maisha ndio yanatujenga kuwa hivyo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwa mchelewaji tu, kuna tabia ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakufelisha kwenye hii vita, kuishinda hii vita. Ukawa umeweza, ni mbunifu mzuri, una skills nzuri za kuedit, una uwezo una mawazo mazuri, unaweza ukatoa ideas, unaweza ukazisimamia ideas zako, lakini tu wewe hujui namna ya kufuatilia. Unajua kuna watu ambao sio wafuatiliaji, ya ni kipaji ambacho kila mtu anacho. Kwa hiyo hii ni knowledge ya jumla ya kujua kwamba producer ama presenter mkali wa radio ama wa media yoyote ni lazima ujue namna ya kucheza na hizi battle za wewe mwenyewe, ikiwemo logistics za ndani, tabia utakayoikuta kwenye media house. Nilikuwa namwambia nitawapa story moja. Nina moja ya vijana wangu ambao niko proud nao sana, wanaitwa Big Chawa. Sijui kama mnamfahamu. Huyu jamaa nilikutana naye na kuna mengi yametokea kinani, sasa hivi yuko Clouds, yuko Jahazi Clouds, alianzia Planet Bongo. Na this guy kuna kipindi nilikuwa namwambia juzi kati alikuwa amenifuata hapa akaniambia kuhusiana na mishe fulani za ofisini kwao, kwamba wakati anaingia East Africa nilimwambia, sikiliza, ukifika sehemu kwenye ofisi yoyote mpya, vile watu wanavyojisikia wale ambao wameshakaa muda mrefu pale ni tofauti na wewe mpya unavyojisikia, lakini kuna uwezekano sana watu wakakuambukiza jinsi wanavyojisikia kabla wewe hujapitia yale maisha ili ujisikie. Na hili ni kosa ambalo linafanyikaga mara nyingi sana, unajikuta watu wanaishi badala yako. Sasa huyu jamaa nilimwambia kwamba unaona sasa hivi unaingia, kuna siku utakuwa unasema hivi, kuna siku nikampa stages ambazo atazipitia. Alikuja akazipitia zote. Lakini kwa sababu alizipitia akiwa na hiyo knowledge kwamba okay, kumbe utafika mahali utakuwa excited, utafika mahali utakutana na battle hizi. Umeelewa? Unajua mtu mmoja ndani ya ofisi anaweza kukukosesha raha. Yaani anaweza kukukosesha amani ya kazi. Yaani unasikia tu unapata hizi lawama kwamba fulani bana nikiwa naye si shine. Hujawahi kuona mtangazaji ambaye mwenzake hashine? Yaani unashangaa wapo kwenye kipindi kimoja lakini haonekanagi wewe mwenzake. Unajikuta sasa ile sio tabia ya ofisi, ni tabia ya mtu uliyepangwa naye. Kwa sababu tunakuja kukutana eneo moja tuna tabia tofauti. Kwa hiyo hili ni somo la kwanza inabidi ulielewe kwamba ni lazima ujifunze kushinda vita kwa kushinda hizi battle. Hizo battle zipo na hizo battle ni tabia za ofisi na tabia za watu ndani ya hiyo ofisi. Lazima uweze kujitenga na hayo mambo, kwa sababu bila hivyo yanaweza akakukuta ukashindwa kufanya chochote kingine. Yaani mawazo yako, logistics zako, vitu vyote ulivyonavyo kichwani visifunction, ndoto zako na kila kitu kikafutika kwa sababu tu ya kushindwa kufanya hizi battle. Sasa basi, ukiwa umeshajua, nimekupa idea ya kwenye pakoje ndani ya media. Kwa hiyo ukifika ni lazima ujue namna ya kudeal na watu. Anza kufanyia kazi mapungufu yako. Hujui namna ya kuongea na watu ukiwa na hasira, fahamu jinsi ya kucontrol hasira yako. Labda una changamoto ya kuna watu ambao ni wazuri sana, kwa sababu mimi kwa experience yangu nimegundua kuna mtu ambaye ni mzuri sana kwenye kutekeleza, lakini sio mzuri kwenye kupanga. Sijui mnanielewa? Yaani unakuwa mzuri sana huyu mtu ukimwambia alete wazo jipya hawezi kulileta. Lakini ukimwambia ili wazo hapa twenzetu kalifanye, yaani huyo ni noma. Yaani yeye ndio yuko mstari wa mbele. So inabidi ujue nani anaweza wapi, usije ukakuta unamchezesha Messi beki. Kwa hiyo ndio hiyo ninayosema kudeal na watu, sababu kama ni producer utadeal na watu, utawaambia, kumpigia simu kufanya hivi, msanii amefanyaje, kupokea zile ripoti, kuwa mfuatiliaji. Kama wewe sio mfuatiliaji umeshafeli upande wa producer. Mimi si nilikuwa sio mfuatiliaji by nature, ilibidi nijifunze kuwa mfuatiliaji, na mpaka sasa hivi inanisumbua, lakini inabidi nifanye hivyo. Mimi napenda kutuma text kuliko kupiga simu. Umeona tulikuwa tunawasiliana kwa text, eh? Sipendi kupiga simu. Lakini kwenye media nikiwa na project, najua hii project nina watu 6 na deal nao 10, inabidi niwe napiga hizo simu. Inabidi niji switch. Kwa hiyo kujitengeneza wewe mwenyewe kushinda hizi battle ni kitu cha muhimu kabisa kwenye kuielewa media. Kwa hiyo usidhani media ni sehemu smooth ambayo unakuja. Lengo la kukupa ili somo la kwanza ni ili mtu yoyote ambaye ni mgeni kwenye media asidhani ni sehemu unakuja na kuanza kuedit na kuanza kurusha vipindi, au na kuanza kuingia sehemu wanakutegea kamera kama hivi unaanza damu barabara kabisa. No, kuna hiyo. Na pia hujasikia kabisa, sijagusia sijui uwe na sauti nzuri, sijagusia sijui uwe na ujue kuedit, ujue Adobe, sijagusia huko, labda tutagusia siku zijazo. Sehemu la pili ni media, kama nilivyosema, ni kiwanda cha ubunifu. Hili ni somo la mwisho kwa siku ya leo. Waga na sentence yangu huwa napenda kuitumia. Kama wazo lako lolote la kibunifu likifanyika baada ya muda fulani haligeuki kitu kinachoishi, hilo wazo halikutakiwa kufanyiwa kazi. Hilo wazo lilitakiwa libaki tu kwenye mfumo wa wazo. Kwenye media tuna kile kitu tunaita kubadilisha mawazo kuwa vitu halisi. Ni law of attraction, when thoughts become things. Kwa hiyo kutoa vitu kwenye wazo kuja kuwa vitu, wazo la ubunifu kuwa vitu halisi ni uamuzi ambao una gharama zake. Kuna hiyo nilikwambia utadili na watu wengi sana, kama ni project, kama ni kipindi itabidi udili na vitu vingi sana, itabidi udili na kompyuta, muda wako na kazi, utakuwa na stress kubwa sana. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana unavyochagua mawazo. Unajua ni mengi sana, hata nikwambia mawazo, nipe mawazo ya vipindi, unaamini una vipindi vingi, si ndio kichwani? Ayo, inajua kila mmoja, hata mimi nilikuwa hivyo, una vipindi vingi kichwani, lakini ili wazo lako wakati unaliwaza, je, ukilifanya ndani ya muda gani linageuka kitu kinachoishi? A living thing. Is it a project? Litageuka project ambayo utaenda utakutana na watu. Je, litageuka mtu? Mfano wangu niliwapa wa Big Chawa. Big Chawa sasa hivi nikiuliza Big Chawa, napenda sana kukutumia kwa sababu ni mmoja wa watu ambao niko nao proud. Wapo wengi by the way, utawataja kadri za kukua, tunaendelea na hizi class. This guy ilianza kama Big Chawa ni nini? Ilikuwa ni wazo, ni nini? Ni kipindi cha radio ambacho kitakuwa kinafanya hivi na hivi, huyo mtu atafanya hivi na hivi, hivi, ni wazo. Then akahitajika mtu, ndo akaja huyu bwana Okoka Mnenuka, tukampa lile wazo, akaligeuza lile wazo likawa kitu kinachoishi. Sasa hivi ukiligeuza, ukisema Big Chawa unaulizia ni nani, si ndio Jazz? Unamfahamu ni nani? Kwa maana yake imegeuka kitu, lile wazo limegeuka kitu. Sasa hivi tuna wazo letu linaitwa Kibajaji Chetu. Ni moja ya wazo ambalo nimelianzisha pia, limeanza East Africa. Idea ni kwamba baada ya muda ile ni lifestyle. Kwa hiyo ni wazo ambalo linageuka maisha, linageuka watu watabebwa kwenye hiyo bajaji, kuna vitu vitafanyika kwenye hiyo bajaji, kuna mtu yumo kwenye ile bajaji, atageuka maisha, lile wazo. Kwa hiyo wazo lazima ligeuke kitu kinachokwenda. Unaanzisha kipindi chako. Ndio maana nikakuuliza mwanzo wakati unanitafuta, nikakuuliza kwa nini umechagua media? Nilikuwa natamani kujua nini kinakuja, yasiwe mawazo ya jumla sana, yawe straight. Mimi nataka kutengeneza hiki kikawe nini, kitakuwa kitu gani? Itakuwa project, itageuka shule, itageuka labda kuna watu watafaidika moja kwa moja. Yani kuna mtu ambaye atakuwa akitaja ile wazo lako anasema man, THT man, lile wazo la Ruge lilikuwa wazo kubwa, limegeuka maisha yangu. Umeelewa eh? Wazo la kuanzishwa East Africa la Motie Mengi limegeuka maisha yetu wote tuliopo hapa.
Wazo la alianzisha Clouds, alianzisha Wasafi, alianzisha yeyote, limegeuka vitu vinavyoishi. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya lile wazo. Kwa hiyo kabla hujawaza wazo lako lolote, hata kama ni kipindi cha redio, uliza kinakwenda kuwa nini? Kitu kinachoishi kipi? Ni mradi. Huo mradi utakuwa unafanya nini? Lisiwe tu ni wazo kwamba nakujaga, kwa sababu nakutana nao vijana sana wengi. Eti mtu anataka tu wazo ambalo la kukaa na msanii kuhojiana. Okay, unataka kufanya interview ya. Ukifanya hizo interview baada ya muda nini kitatokea? Unajua eh? Lazima ujiulize. Kwa hiyo formula yangu ni ile ile. Kama wazo lako haliwezi kugeuka kitu kinachoishi, hilo wazo halikutakiwa kufanyiwa kazi. Yaani mawazo yapo mengi sana kichwani. Chambua. Akili yetu imetengenezwa kutengeneza mawazo mapya mengi sana. Kwa hiyo liangalie na uwe mkweli kwenye wazo lako, liangalie kwa upana wake, na sometimes inawezekana wazo ni dogo ukalikuza mpaka likafika likawa a living thing. Na moja ya sifa ya wazo bora, ukiona wazo lako ni bora, kila wazo linahitaji hii formula hapa, inaitwa ni idea, idea, space, action. Hii ni formula ya kupima, ni SI unit ya kupima wazo bora according to me. Kwamba kila wazo, ukishapata wazo ambalo ni idea, ipe nafasi alafu anza kutenda. Sasa kwenye hii space ndio nilikuwa nataka kusema, ukiona wazo lako lina nguvu ile ile, yaani umewaza ile wazo ni tangu mwaka juzi nataka kufanya kitu fulani, alafu mwaka huu pia unajua kila siku unaongeza. Kwa mfano wewe ulivyoingia mwaka wa kwanza haufanani hivyo, unamaliza mwaka wa tatu chuo au kama wanasoma wanne watatu, bado lile wazo lina nguvu ile ile. Yaani ukilifikiria unaliona lina nguvu ile ile. Unaingia kwenye media unajifunza vitu kama hivi. Kwa mfano leo umeingia hapa darasani, tutaendelea kwenda na hizi session kila wiki mara moja, na unagundua kuna vitu utaanza kuviona, utaanza kuvi-experience, lakini unashangaa ile wazo bado lina nguvu ile ile. Hilo ni wazo bora. Lakini lengo la kuipa space hii pia ni kuchuja makapi ya mawazo, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya excitement tulionayo, kwa maana ya mshawasha tulionao wa kufanya jambo, ile love ya wewe kutaka kufanya jambo na kuhisi una mawazo bora ya hilo jambo. Kwa hiyo hiyo tabia ni ya binadamu, inabidi uijue. Ndio maana tunasema ukiwaza jambo ipe space. Kwenye ile space hii muda sasa ndio sehemu ambayo unaipa muda wewe kutafakari, kujifunza mambo mapya kuhusiana na hilo wazo, kulijua, je, litageuka kitu kinachoishi? Je, ni wazo bora la ubunifu la mimi kulifanyia kazi au mimi kuhusisha watu wengine kufanya nalo kazi? Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuhusiana na haya mambo, kwamba wazo zuri la ubunifu lazima ligeuke kitu kinachoishi, lakini lipe muda ili ulione. Na wazo unaweza ukaligeuza hivyo ukashangaa mwaka 2004 unashangaa ulikuwa na wazo afu rais akibadilika madarakani lile wazo halifanyiki tena. Linapoteza mantiki. Maana hilo wazo litakiwa tu libaki kama wazo. Kwa hiyo kuna wazo ni situation ikibadilika tu, au wazo ambalo linakujaga tu ukiwa huna hela. Unaona yale mawazo? Yaani ni idea ambazo zinakuja ukiwa huna hela. Ukiwa na hela zile idea ukizifikiria kuwekeza pesa inakupa kazi ngumu. Sasa hiyo ni mwishoni. Na nyongeza tu kabla sijaruhusu yeyote mwenye maoni au maswali. Ni kwamba kama unataka kuwa kwenye hii kazi yetu, kipimo cha kwanza cha kama unataka lazima uwe tayari kuwekeza kwenye wazo lako. Nasemaga nikikutana na kijana ambaye ningekuuliza ungekuwa unasoma media alafu nikajua unapenda hivyo ulivyoniambia unaipenda media alafu nikakuta hauna recorder. Yaani una kifaa kimoja cha hiyo kazi yako unaipenda, nisinge kuamini kama unapenda hiki kitu. Ulivyoniambia huko nje ya hiyo tasnia, nafahamu nishakutana na watu kama hao, ndio maana nikawa nimesema no, huyu iko hivi. So siku ukiamua kufanya hivyo lazima uwekeze kwenye hilo wazo lako. Kuwa na kitu ambacho kanakuonyesha kwamba nimejitahidi lakini na kipisi changu kibovu lakini kina Adobe huko huko ndo nafanyia kazi zangu. Yaani lazima utrain neurons zako ziweze kukupa wewe unachotaka. Sababu kuna kile unachotaka lakini kuna kile akili ilichozoea. Unaweza kukuta vinapingana kinoma. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kuwekeza kwenye wazo lako, kwa sababu hakuna mtu atakuwa tayari kuwekeza kwenye wazo lako kama wewe mwenyewe haupo tayari kuwekeza kwenye wazo lako. Kwa hiyo kama kuna kitu unakipenda, wekeza muda wako, wekeza pesa zako. Kama hauna pesa, wekeza mchango wako wote unaoweza. Na ukiweza kupata hiyo pesa ndogo na unaweza kuwekeza hata kwa udogo, wekeza. Ni namna labda ya kuiambia universe ikupe unachostahili.
So kwa leo ilikuwa ni somo fupi sana. I hope kwa mwanafunzi mpya ambaye ulikuwa nje kabisa ya industry umeweza kupata kitu kipya kuhusiana na media. Tutakuwa tunaifanya hii MDC. MDC ni kifupi cha madini.com. Kwa hiyo itakuwa ni class yetu hapa ya kishikaji ambayo kadri itakapokuwa inaenda itakuwa inahusisha vitu vingi zaidi na tutakuwa tunajifunza mambo mengi zaidi. Labda niwakaribishe nyinyi. Darasa letu lina wanafunzi wawili. Ehe, anything? Tuanze na Chaz.
Mimi nilikuwa nataka
Mic hiyo kaka.
nichangie au niulize ni kwamba kwa hiyo kwa maelezo haya kazi ya media inaweza kufanywa na mtu yoyote.
Wow.
Eh?
Okay.
Yaani sijui ni kama niweke maswali au ni kama maoni.
Mtu yoyote kwa maana gani?
Kwa maana ya sio yaani kwa sababu kuna hivi vitu ambavyo umetuelekeza hapa, sawa? Kwamba kuna mtu mwingine inawezekana ikawa kama Mwaipopo hapa ambaye hana background ya media, lakini anaweza akajifundisha hivyo vitu bila kupitia darasani na akamaster na akaweza kufanya kazi kwa ufasaha.
Yeah.
Ndio ambacho tulikuwa tunamaanisha kwamba anaweza kufanya kazi mtu yoyote.
Okay. Nadhani yeyote ni sentensi sahihi lakini haijamalizikia. Mtu yeyote anayetaka. Na hii ni nature ya binadamu. Ukitaka chochote hata kama hujasomea unaweza kukifanya hicho kitu. Ukitaka. Na kama kuna kitu unalazimika kukifanya alafu ukitaki, anza kwanza kutafuta namna ya kukitaka.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yeyote anayetaka media, haijalishi una uelewa gani. Mimi ndio kama nilivyokuambia, nimekaa na watu. Asante kwa hili swali, nitaelezea kidogo Charles kwa experience yangu. Wakati nipo Mlimani Media, nilikwambia nilikuwa kwenye dawati la habari za kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ndio sehemu ambao wanatoka watu ambao wamesoma postgraduate au degree pamoja na wale ambao wanasoma certificate, alafu kuna wale ambao walikuwa wanatoka mtaani tu, wenyewe wanatoka kwenye radio fulani ya mkoa na wanakuja pale kujifunza, hajasoma kabisa. Alafu wale, kwa hiyo unaletewa pale umfundishe kwa vitendo namna ya kufanya voice over, namna ya kuandika script, namna unajua kupitia zile za kimataifa. Nikajifunza kwamba wote si wanakuja wakiwa hawajawahi kufanya vile vitu kwa vitendo, kufanya voice over and everything. Nikajifunza hakuna utofauti wowote kati ya mtu ambaye ni postgraduate na mtu ambaye ni form 4 leaver, ambaye form 4 wa kawaida ambaye ni talent tu au anataka tu kwenye kupata ujuzi mpya. Yaani kama ni ile zile kustaki zile za kwamba hawezi kujifunza voice over, uelewa wa mtu, it has nothing to do na nini taaluma ulionayo. It has everything to do na wewe ndani yako, ile hamu yako ya kutaka hilo jambo. Kwa hiyo hata kama wewe ni mtu una degree zako ngapi, kama hilo jambo sio kitu kinachokuvutia, inakupa ugumu sana kufanya. Lakini hata kama wewe pia ni una elimu ndogo kiasi gani, kama hutaki hilo jambo pia huwezi kuelewa. Kwa hiyo hizi taaluma zinatusaidia zaidi kwenye jinsi ambavyo utapokea data na kuzichakata, lakini sio kwenye kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo kuelewa hii media na kuwa mtangazaji au producer mkali, man, ni kutaka tu na kufuata hizi rules ambazo nimezizungumza hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka anaweza akawa kitu. Karibu Mwaipopo.
I say mimi nimependa sana, lakini kama nilivyosema mwenzangu kuwa mtu yote anaweza kufanya hili jambo, na mimi jambo kubwa ambalo limenivutia sana kwenye media na kwenye upande wa mambo ya sanaa ni kwamba sanaa inamruhusu mtu pekee ambaye ni critical thinker kuwa sehemu ya hili jambo. Yaani kama sio critical thinker huwezi kuwa hapa. Na mimi kuna watu wengi sana ambao wamenivutia, na nikiwa mara nyingi nikifuatilia maisha yao nagundua tu ni kwamba hata muda mwingine ukawapeleka darasani labda wanaweza kafeli, lakini ukiwaachia ule freedom ya ukiwapatia ule uhuru wa kufikiria, wanaweza wakaja na jambo la ajabu sana. Kwa hiyo mmoja wapo ni wewe mwenyewe kwa nivutia sana, Salim Kikeke, ni watu ambao ukiwaangalia unasema okay, these are critical thinkers.
Okay. Thank you.
And kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna muda ni ngumu sana kuvipata darasani, ila ukimpatia mara nyingi watu ambao ni critical thinker ni kwamba wapatie tu uhuru wa kufikiria basi, usiwabane.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna kama vile system ambayo tunapitia. Mfano mimi nimesoma ualimu, ni system ambayo mtu anasema unasoma lakini unasema ah, sasa hapa yani, au haikutengenezea wewe kufikiria, inakutengenezea wewe kukariri kile ulichoambiwa. No, so nimependa sana maana hauwezi kuwa producer kama sio critical thinker. Kwa hiyo nimependa sana hiyo.
Wow.
Yeah.
Yes, bwana, nimefurahi kama hii session nimesikia ushuhuda wa wanafunzi huku. Nawaita wanafunzi kwa sababu ya wapo upande huo, lakini hapa ni sehemu ambayo tunashare ujuzi ambao tumeupata. Kwa hiyo hii ndio itakuwa hivi MDC class, itakuwa ni kwa wiki mara moja, nikipata huu muda itakuwa vitu tunafanya hivi na lengo ni hilo hilo. Jamani, samahani mwalimu amevaa miwani, taa inaniumiza, taa za credo zinaniumiza macho. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivi na lengo ni kuweza kujifunza kwa yeyote anayetamani kujifunza, lakini pia kuendana na muda, kwa sababu taaluma zetu nyingi, I mean, syllabus zetu nyingi kwenye mifumo ya taaluma haipo updated sana kama dunia inavyokimbia. Kwanza haiwezekani popote duniani kukimbia kama dunia inavyokimbia. Kwa hiyo unajikuta shuleni, wanaotoka shuleni wakija kwenye media wanakutana na vitu vipya vingi sana. Sasa hii MDC class itakuwa ni sehemu ambayo itakuwa inakupa uhalisia ambao upo kwenye media na experience halisi ya kinachoendelea kila siku. So thank you so much kwa wale ambao umeifuatilia. Subscribe MDC class hapa hapa madini.com.